Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Yusuf Ramazan Hamis, kocha Sape, kocha wa timu ya Warriors Queens. Unajua nimewafundisha vizuri watoto wangu na mmeona mpira walocheza, wamejitahidi, lakini ni wanawake. Tumemiss moja ile ndo goli. Lakini matumaini yetu tulisema leo katika mechi hizi, mechi mbili zilizobaki tupate pointi 6. Kwa hiyo na leo vile vile tumepoteza. Tuwapongeze washindi, hongera kwa kushinda, lakini bado sisi tunaitafuta pointi na tutapata pointi. Sababu hawa watoto wangu mie ni bado newcomer katika kucheza ligi. Tumewachukua tu kule, mambo mengi wanayo madhaifu. Tumejitahidi kadri tuwezavyo, na maana unaona ile timu kidogo inakuwa inajishika. Kwa hiyo ni mengi, alafu na muda ni mdogo. Timu tungepata mwanzo tukawa na maandalizi mazuri, basi tungecheza vizuri. Watarajie ndio tumepoteza sisi, lakini tuwape moyo wachezaji wetu, tusiwavunje moyo. Tuwe pamoja vile vile kama tulivyo, maana hatujakata tamaa. Sisi tunaitafuta pointi, tupate japo pointi 1, 2, 3. Imebaki mechi moja.
Naitwa Natalia Marceli, nachezea Warriors Queens center back. Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumecheza vizuri, tumejitahidi, tumejituma, lakini sio bahati yetu. Mchezo uko upande wetu. Kwa kifupi, yani hapa makocha washaona wapi tunakosea, tutaenda kurekebisha. Wenzetu wamepata chance wametumia, sisi tumepata chance tukuweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo game ijayo tunaweza tukarekebisha vizuri.
Inakuwa ni mfululizo kupoteza.
Ni kweli, lakini yani kwa kifupi hii timu hii ndio mara wengi wao ni mara ya kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda wataendelea kufanyaje kuzoea kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tutaendelea kufanyaje kuwapa moyo wadogo zetu waendelee kujifunza.
Kwa jina naitwa Hamisi Machano Juma, ni kocha wa JKU Princess. Kwa kweli mchezo wa leo haukuwa rahisi kwetu kwa sababu wao wamejiandaa. Mechi ya mwanzo tuliwafunga, kwa hiyo mechi ya pili wanataka kurekebisha makosa yao na imeonekana. Lakini thanks God kwamba dakika 90 tumeweza kuwin point 3. Yaani ni kweli tunafanya vizuri kwa sababu tunajipanga kulingana na mechi tulizokuwa nazo. Na hata kama tutavuka hapa tutakwenda mbele, basi tutazidi kujipanga zaidi. Hata ingekuwa refu tungezidi kujipanga zaidi yani. Sababu sasa tunajipanga kulingana na michezo ambayo tunayocheza. Yeah. Tunategemea mchezo ujao Mungu akitujalia na kuchukua pointi 3. Kadri iwezavyo tutacheza vizuri, tutajitahidi, tutafanyia marekebisho ambayo tumeyapoteza leo. Menda tukua bora zaidi katika mechi ijayo.
Kwa majina naitwa Wigo Edward Magoma, kapteni wa JKU Princess. Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Leo walikuwa wamekuja wapinzani wetu na wenyewe wamejipanga vizuri. Ingawa hawana pointi lakini walikuja na wenyewe kutafuta ingawa pointi 3. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepambana, tumepata pointi 3 na sie zimekuja kwetu upande wetu sie. Sasa makosa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumekosea, hatujafungwa, lakini wenzetu wamefanya mistake moja na hapo hapo na sisi tukapata pointi 3.
Kwanza kabisa mchezo unaofuata tunacheza na timu inayotufuatia sisi point. Kwa hiyo nahisi na wenyewe wataenda wajipange zaidi ili watufunge tupambane kwenye magoli. Ila tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa mchezo ujao tuweze kupambana tupate pointi 3 ili tuweze kuwa mabingwa. Haya, sawa.
Unaangalia JKU Habari Zanzibar.